Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia abana viongozi, awataka wakawe chachu ya mabadiliko ya maendeleo, awakumbusha kutochukulia poa kiapo cha maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awataka kusimamia falsafa za rais, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika CCBRT yahadharisha kope bandia kwa warembo, habari katika ukurasa wa 20. Serikali yatangaza bei elekezi ya mbolea, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika mke adaiwa kuua kwa deni la mahari ya shilingi 500,000, habari katika ukurasa wa 3. Watumishi 17 kufukuzwa kwa kukutwa na vifaa vya serikali, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika JKCI Dar Group wafunga mitambo ya shilingi milioni 700, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia ni kivumbi mwakani, amtaka waziri Mchengerwa kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, atajasiri ya mabadiliko akigusa mageuzi na ufanisi katika kuhudumia wananchi. Mpango asema ni mabadiliko ya magoli, Kinana agusia ilani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbowe atoa msimamo wa maridhiano katiba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jinsi bodaboda zinavyotengeneza fursa za ajira kwa wanawake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika wawili mbaroni tuhuma ya mauaji bilionea wa madini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Watanzania watano wafariki kwa ajali ya moto iliyoua 74, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anika siri pangua pangua ya mawaziri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Matatani tuhuma kuua mkwe kisa kutolipa mahari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Ripoti maalum, anayedaiwa kunajisi mwanaye atoroka akiwa mahabusu. Kamanda asema choo kilitumika kulaghai askari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wawili wauawa na tembo wakijipiga selfie, habari katika ukurasa wa pili. Michezo, Simba Sports Club yaongeza dozi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti ya Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Samia aandika historia. Rais Dr. Samia awaapisha viongozi Ikulu ndogo Zanzibar kwa mara ya kwanza na kuwapa majukumu mazito. Ataja sababu ya mabadiliko ya baraza la mawaziri, agusia uwajibikaji na kujishusha kwa wananchi. Dr. Mpango, Dr. Mwinyi, Kinana nao watoa maelekezo kwa viongozi wakitaka utendaji kuchochea maendeleo. Kuzungumza na majaji wakuu wa nchi 16, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wavuvi wapewa mbinu mpya za kuvua samaki kiteknolojia, habari katika ukurasa wa 5. Wakazi Ngorongoro watoa tamko kuhamia Msomera, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, serikali inaridhishwa na ukuaji wa sekta ya madini nchini, habari katika ukurasa wa 7. Tamasha la Kizimkazi na ukuaji uchumi, habari katika ukurasa wa 18. Wasanii wamlilia Haitham Kim, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka spidi kwa wateuliwa, awataka kwenda kuishi kiapo walichokiapa kwa kusimama katika nafasi zao. Asema mabadiliko aliyoyafanya sio adhabu bali kuimarisha utendaji kazi serikalini. Amsifu Mchengerwa na kumtolea mfano wa kuigwa kwa utendaji wake wa kazi. Awashushia mtihani mzito Slaa na Mnyeti, awaambia sasa waingie kazini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Kisuluka ahimiza maadili kwa makatibu, manaibu katibu wakuu. Habari katika ukurasa wa 3. Chuo cha DMI chapongezwa kwa kutoa elimu ya ubaharia Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia amvua hadhi ya ubalozi Dr. Slaa. TANAPA yatoa onyo kali juu ya vitendo vya ujangili ndani ya hifadhi za taifa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia mkasimamie kiapo, awataka wateuliwa kukiishi kiapo chao na kusimama katika nafasi zao, ataka spidi katika kuleta maendeleo na kuwatumikia wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Slaa apigwa chini hadhi ya ubalozi, Rais Samia amvua hadhi ya ubalozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango asema rais anapanga safu ushindi kuelekea 2025. Habari katika ukurasa wa 4. TANAPA yaonya majangili kuzunguka hifadhi za taifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Yetu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ilisema amevuliwa ubalozi huo kuanzia Septemba 1. Slaa aliteuliwa kuwa balozi Novemba 23, 2017. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Serikali yaonya kutumiana nyaraka zake kwenye mitandao ya kijamii. Habari katika ukurasa wa 5. Mpango amtaka waziri Slaa kuhakikisha anatatua kero za ardhi. Habari katika ukurasa wa 7. Auawa kisa adaiwa kushindwa kulipa deni la mahali 500,000. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape afungua kikao cha mawaziri papo. Habari katika ukurasa wa 5. Manula anarudi mdogo mdogo. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Yetu. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Max Nzengeli azua hofu, kocha atoa tahadhari mapema. 4 mabao aliyofunga katika michuano yote, 19 mabao aliyofunga Yanga kwenye mechi 6, 9 mastaa waliofunga Yanga hadi sasa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni El Merreikh vs Yanga Septemba 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama Onana wapewa kazi maalum. Mechi ijayo ni Dynamo vs Simba. Kumekucha CAF Super League 8 idadi ya klabu shiriki za michuano hiyo mipya. Jinsi usajili ulivyofungwa kibabe Ulaya deadline day. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sajili za lala salama bara, Novatus kuivaa Barcelona Ulaya. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumamosi ni Man City vs Fulham, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni Etihad. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni draw ya Super League ikipangwa, Simba watoa mkwara mzito, Kigogo tamba, tutawasha moto uso kwa uso na Waarabu Mamelodi. Wapinzani wa Simba hawa hapa, yupo Mamelodi Sundowns, El Ahly, Esperance pamoja na Wydad. Kisa Waarabu Gamondi apiga stop bata la wachezaji Yanga, aliita fasta jeshi kambini, asuka mpango mzito Skudu aongezwa nguvu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maxi awawashia taa ya kijani El Merreikh. Arsenal vs Manchester United ni vita kesho. Mitambo ya kuwamaliza wa Zambia ya sukwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo limeandika Kibabage aongezwa kikosi Taifa Stars. Kiungo Stars kuwakabili Barcelona UEFA. Inonga Kramo warejea Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kamati yaishushia rungu Tabora United, habari katika ukurasa wa 23. Steven amshukuru Uwoya kwa kumshika mkono, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe limeandika Simba Sports Club yaongeza dozi kwa mastrika, Robertinho atambulisha mbinu mpya huku Manula akirejea katika undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Elmerek yavunja mapumziko Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Newcastle yatupa kundi la kifo UEFA, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Novatus Dismas ahamia Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Aishi Manula anza mazoezi mepesi Simba. Azam TV sasa kuonyesha ligi ya Kenya miaka 7 bilioni 23. Mjerumani Middendorp ndiye kocha mpya wa Singida Fountain Gate. Habari zote zinapatikana kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Tanzania Yetu limeandika Manula anarudi mdogo mdogo, Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars, Phillips akubali kutua Celtic kwa mkopo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.